Kilio cha Wanachepkube, kilio cha Wanachepkube, kilio cha Wanachepkube ni kwamba Wanachepkube wamelaghaiwa, Wanachepkube wamenyang'anywa, Chepkube wameporwa, na haijakuwa rahisi. Mtu asiichukulie hili jambo kuwa la rahisi. Uwe pale ambayo ulichora hii soko yenye inasemekana ni Chepkube Market ambayo inaenda kujengwa mahali pengine. Uwe pale mwenye uliweka mkono, uwe pale mwenye unashangilia, uwe pale mwenye unasema kuhusu hii soko kwamba lazima ijengwe mahali penye mmepeleka hapo hivyo. Haijakuwa rahisi. Mimi kama mwenyekiti wa hii soko ya Chepkube imetukarimu kufikia hiyo kiwango ambayo mmeipata wakati huu mnapofurahi, mkikula, mkikunywa, wakati huu mkisherehekea kwamba mnaenda kujenga soko ya Chepkube mahali pengine. Ni spika wetu wa National Assembly, wewe ndio ulisimama nasi tangia mwanzo ukituahidi kwamba mtaishi maisha mazuri, na kweli dalili tulikuwa tumeiona, na hata saa hii tunaona ni kwamba wakati ulikuwa umefika. Simama na Wanachepkube ambaye ni mbunge wetu. Haya mambo yote yamefanyika kwa sababu ya wewe kusimama na sisi. Naomba usimame na Chepkube ambaye ni seneta. Ulipokuwa unasimama katika ile siku ya kuzindua rasmi mradi wa affordable houses, hakuna bado ulisema rais, kabla hujaongea ongea kuhusu Chepkube. So huu mradi umekuja kwa sababu ya Chepkube kupitia kwa viongozi na wafanyibiashara wa Chepkube, na haijakuja kwa urahisi, imewagharimu. Wale ambao mmekaa kwa maofisi mnatakana kushughulikia hili jambo la kutafuta shamba, la kutafuta pahali penye wafanyabiashara wanaweza fanyia mahali pazuri. Mmekaa huko ili hali wakati ukifika wa watu kupata haki yao mnawanyang'anya tena mnapeleka pengine. Naomba viongozi wa Bungoma tafadhali mtusaidie huo mradi, kama utaendelea uendelee kwa jina la hilo soko ambalo liko soko inajengwa, lakini isikuwe ati soko yetu ya Chepkube yenye imekuwa ndoto zetu za miaka mingi leo hii inajengwa mahali ambapo sipo. Tafadhali, tafadhali, kulingana na wafanyibiashara, mambo yenye wanapanga huko mbele kuyafanya si mazuri, ni mambo ya aibu kwa viongozi wetu.
Sisi kama wafanyabiashara wa hapa tunaomba ile ahadi yenye Mheshimiwa Rais alisimama kwa gari hapo kwa barabara akisema kwamba atatujengea barabara, atatujengea soko ya Chepkube aitimize, kwa sababu ameitimiza, lakini wameipindua tena wameipeleka kwa soko nyingine. Tunaomba na tunadai haki yetu kwamba soko yenye wamesema kwamba wanaenda kujenga kwa jina la Chepkube sio Chepkube. Chepkube ni soko yenye inatakana ijengwe kwa Mumias Road yenye rais alisema atatujengea. Sisi kama wafanyabiashara wa Chepkube tuko watu wengi sana na tunatoa ushuru mkubwa sana kushinda penye wamepeleka hiyo soko. Tunaomba na tunaomba tena Mheshimiwa Rais afuatilie hii maneno, kwa sababu hii miradi mara nyingi sana wakati wanazindua miradi kama hii wengine wanakula pesa na hizo pesa hazisaidii mwananchi. Tunaomba kwamba haki yetu ya soko irudishiwe watu wa Chepkube. Tuko watu wengi sana hapa, karibu watu 2000, 3000. Lakini mahali penye wamepeleka hiyo soko hata watu hawafiki 300. Sasa hii itakuwa wametutendea haki gani? Tunaomba viongozi wote akiwemo Papa wa Roma, ulituahidi kwamba utaenda kutujengea soko mzuri. Sasa imefikaje na ukaipeleka mahali pengine? Sisi hatuna ugomvi na soko jirani, lakini tunadai haki yetu. Tukienda kwa maofisi zingine wanatuambia kwamba ni jina tu. Jina lina uzito sana. Kama wanataka kwamba ni lazima wajenge hilo soko, waende waweke kwa jina lao, lakini wasiweke kwa jina la Chepkube, kwa sababu itafika mahali tukitaka kujengewa hiyo soko watasema kwamba nyinyi mko na hiyo soko mlichengewa. Waende waweke kwa jina, na wenye walichora hiyo soko wanajua kwamba si penye wanaenda kujenga. Na kwa nini walisema kwamba ni Chepkube? Mpaka wameweka na hiyo map yote, ni barabara ya kwenda Mumias, wamesema ni hapa. Sasa watuletee soko yetu, hiyo ndio haki yetu. Kama gavana, mara ya kwanza, Gavana Lusaka, mara ya kwanza hukuenda na sisi. Tunaomba kwamba hii ni kipindi yako ya mwisho, utukumbuke sisi watu wa Chepkube. Mara nyingi sana tukikuja kwako, hakuna siku tulikuambia kitu na ukafanya. Kuna wakati walitutengea pesa, wakati tulifuatilia ikasemekana kwamba ilikuwa wakati ya siasa. Saa hii una retire, umeenda umejenga soko Kamukuywa, ulisema unapika trafu huko. Lakini ujue kwamba hata ukichezea trafu Kimilili, ni Kamukuywa, kwamba ukumbuke kwamba hata Bungoma nayo wacha kitu yenye tutakukumbuka ukikuja kuchukua pesa zako hapa Bungoma, kwa sababu utakuwa unakuja hapa kuchukua pesa zako ukienda kukula huko Kimilili. Tunakuomba Tujengee soko nasi tukikuona tukumbuke. Usituache tu hivi, kwa sababu mara ya kwanza ulitupeleka hivi hivi hivi, uongozi wenye ulirudi ukatujengea aka kasoko kadogo. Sasa mpaka yenye Mheshimiwa Rais ametupea umetunyang'anya, sasa sijui umepeleka wapi. Unataka kutukonganisha sisi na wafanya biashara wengine. Wacha haki ya Chepkube ibaki Chepkube. Sisi hatuna shida na wewe kama utaturudishia soko yetu, lakini kama utaturudishia soko yetu tutalia na tutaendelea kulia na utapata baraka.
Mimi ni mwenyekiti wa vijana katika soko hili la Chepkube. Mara kwa mara tumekuwa tukililia serikali yetu ya kaunti, serikali yetu kuu ya kwamba tumefinyana hapa ndani. Walitujengea soko tunashukuru, lakini soko yetu ni ndogo. Tunafinyana na tulikuwa tunaomba upanuzi wa hii soko, watu waweze kukaa kwa hali mzuri, wafanye biashara, hata naye wakata ushuru pia wapate kupita kwa njia mzuri na wapate serikali yetu ipate pesa mzuri kutoka kwa wananchi. So malilio yetu imekuja wakisikiza na wakituambia kwamba watakuja kutupanulia soko yetu. Serikali ya kaunti inatupromise, serikali kuu pia imekuwa ikitupromise. So mara tu hivi tumekuja tukakuja kusikia soko yetu inazinduliwa huko juu, soko kubwa kwa jina yetu. So tukashindwa na tukashikwa na butwa. Tukajiuliza shida ni nini, kwani sisi tumeshinda tukiomba, tumejifinya kwa hii soko. Wakati unaona hivi hata wafanyabiashara hawana nafasi ya kufanyia biashara, inabidi waende kwa barabara, na wakati waenda kwa barabara ajali ndogo ndogo zinafanyika. So sisi tumeshangaa na tumeshangaa sana kupata kwamba jina la soko yetu Chepkube limeenda linazinduliwa kwingine. So hatujaelewa nini inaendelea. So malilio yetu sisi tunaomba serikali ifuatilie na itupe mwangaza kuhusu soko yetu. Ili jina limeenda jina peke yake ama ni pesa ya soko yetu inafaa ikuje ijenge soko na ipanue soko yetu, wafanyabiashara wetu wakae kwa njia mzuri na ushuru wa kaunti yetu ipate kuongezeka, ama issue ni nini? So mimi sina mengi, naomba gavana wetu Lusaka apate kufuatilia hilo jambo pamoja na serikali kuu, wahusika wote washughulike kwa hiyo maneno na tupate kupanuliwa soko yetu. Soko yetu imefinywa sana na hatuna mahali tunafanya.
President vile alipita hapo wakati wa kampeni alituahidi kutujengea soko kubwa. Sasa kama president anatoa pesa ikuje ijenge Chepkube, inakuwaje tena ipelekwe mahali pengine?
Na hii Chepkube tangu nikuje kama bado niko mtoto mdogo, sijapata hata mtoto mmoja tangu 94. Hapa ilikuwa Chepkube imekuwa kwa barabara. Viongozi wetu wamekuwa wakituahidi kila wakati, tunawajengea soko, tunawajengea soko. Wakati tulikuwa tunakaa kwa matope, tunakaa kwa mafi, masiweji na mwe kila mahali. Kweli soko yetu ilikuwa imejengewa na jina ni Chepkube. Na sasa sahizi imekuwaje wanachukua soko jina ya Chepkube wanapeleka kwa soko ingine isiyo Chepkube? Tunadai viongozi wetu, mmetuahidi vitu mingi na sasa tunaona mfanyi. Tunadai jina yetu ya Chepkube irudi Chepkube. Hiyo jina nimepewa Chepkube sio Chepkube, tunataka jina yetu irudi mahali hapa. Hiyo tu viongozi tunataka, hata nini fanyike, hiyo haitaitwa Chepkube. Chepkube ni hii njia ya Mumias Road, hiyo ndio Chepkube. Na tumekaa muda mrefu tukidai hii soko. Soko ikijengwa tena unatunyang'anya jina. Hiyo jina yetu ndio tunadai irudi Chepkube. Hiyo penye wamepeleka iitwe Chepkube na haitaitwa, bado tutabaki na jina yetu, hiyo ndio tunadai.
Mimi kwa niaba yangu ninadai haki ya wanabiashara wa Chepkube ambao kwamba tumekaa mikutano mingi sana tukiahidiwa kwamba tutafutiwa mahali, tutafutiwa ploti. Sasa mshangao ni kwamba tumekuja kushtukia kwamba haki yetu kama wanabiashara wa Chepkube tumenyang'anywa hiyo haki yetu, wamepeleka katika soko jirani. So mimi nataka kumwomba mtukufu Rais akiwa mahali yako, alituahidi kwamba atatupatia 50 million. 50 million atujengee, atununulie shamba na atujengee soko ya kimataifa. So Mheshimiwa President, mahali huko sisi tunadai haki kama watu wa Chepkube, uturudishie hiyo, ututafutie hiyo pesa turudishiwe, ili tuweze kupata haki yetu kama watu ya soko, tujengewe soko ambayo ni maarufu, na kama itawezekana kwamba wakuje wa search, wafanye search, watupatie shamba ambayo ilikuwa imepotea, ndio kwamba tujengewe soko. So mimi kama mfanyabiashara wa Chepkube, kwa kweli soko yetu ni ndogo na tumeng'ang'ana sana, tumefinyana, ani hatuna space. So tungeomba sisi turudishiwe shamba yetu na jina ambayo ilichukuliwa ya soko yetu ikapelekwa mahali pengine.
Tunaomba kwamba turudishiwe kama wanabiashara wa Chepkube.
Pesa ya kuweza kupanua uwanja huu wa Chepkube na kujenga soko ya Chepkube kuwa modern market. Rais wakati ambapo amekuwa tukiwa na yeye hapo Kimilili, wakati anakutana na mama mboga kutoka Bungoma, alizungumzia the same issue ya Chepkube. Akasema ya kwamba atafuatilia mpaka aone soko la Chepkube limejengwa. Kukuja kurealize all of a sudden tunapata kwamba hiyo project imekuja lakini haijaletwa Chepkube, imepelekwa kwa soko jirani. So sisi tukawa na hali ya ugumu, tumeenda kila ofisi, tumepeana malilio yetu kuanzia kwa ofisi ya county commissioner, ofisi ya senator, ofisi ya MP, ofisi ya lands, ofisi ya revenue, ofisi ya municipality, ofisi ya I think niseme ofisi zote including trade. Tumepeana barua zetu kwa ajili ya haya malilio tukilia kwa sababu ya hilo. Then tucompare ushuru ambao Chepkube inatoa na ushuru wa ile soko nyingine ambayo wanataka kupeleka project. Je, tuangalie ni soko gani inatoa ushuru ya kutosha. Chepkube ni gani iko mahali open ambapo kila mtu anaweza fanya biashara? Kwa sababu ile soko nyingine iko nyuma kabisa, behind maduka yote, behind magorofa makubwa. Na Chepkube ni ile iko kwa barabara, kila mtu anaweza access na aweze kuingia na kufanya biashara. So tunaomba kwamba, tunadai tu kwamba tufanyiwe vile president alisema, na ikiwa tutafanyiwa hivyo, tunaamini kwa watu 2,000 ambao wako hapa tutaongeza another 400, 4, another 2,000, tukifika wafanyibiashara 4,000 na zaidi, ushuru ambayo inatoka hapa kwa mwaka moja inaweza lipa hiyo deni ya serikali.